Tulianza kama kuondoa upungufu wa chakula. Ndio lengo letu la kwanza, lakini muhogo umeshakuwa sasa hivi ni biashara. Na sisi kama serikali naambia wananchi kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela ameendelea kutoa maelekezo na sisi kuendelea kusimamia kutafuta wanunuzi wa kimataifa wa muhogo huu. Soko ndani lipo, lakini tupate soko kubwa zaidi. Tumeshafanya vikao na wawekezaji mbalimbali. Wengine wanakwenda wanarudi. Lakini mpaka sasa ametokea mama mmoja anaitwa Mama Dio ambaye atanunua muhogo huo hapa Handeni. Kampuni pia ya Dar Canton yanunua hapa muhogo Handeni. Lakini pia kuna malengo ya muda mrefu ya kuwekeza kiwanda hapa hapa Handeni ili muhogo ule utoke shambani moja kwa moja uingie kiwandani. Kwa hiyo hii ya kukausha ni kwa muda mfupi, lakini baadaye itakuwa muhogo moja kwa moja unatoka shambani uingie moja kwa moja kiwandani. Ndio malengo ya serikali ya mkoa na serikali yetu ya wilaya tukisimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela. Sasa ukizungumzia kampuni ya Foshan Guangxi, ile Foshan Guangxi ya kule China ambayo wako pamoja na Vietnam, na wenyewe wamekuja. Nataka niwaambie tu wananchi wa Handeni kwamba mkuu wa mkoa kafanya vikao vingi sana na wawekezaji hawa. Kanituma mimi mwenyewe na kunipa ruhusa kwenda sehemu mbalimbali kutafuta kuzungumza na wawekezaji hawa Dar es Salaam na maeneo mengine mbalimbali wakija hapa Tanzania na kuwazungusha Handeni, wakaona mashamba ya wananchi wetu. Wote ambao wamekuja walikuwa wanashangaa kuona muhogo ulivyo Handeni, na wote wamekubali. Na wenzetu unajua anakuja mara kwanza, wa kwanza anakuja wa pili, ya tatu lazima aje bilionea mwenyewe au trilioni mwenyewe huku vijijini kushuhudia, na wote wameondoka vizuri sana. Kubwa ni kwamba viwanda vya muhogo vinatumia maji mengi sana. Hawa juzi waliokuja wanasema wanataka cubic meter 4000 kwa siku, ambao ni maji mengi sana. Lakini kuna maeneo ambayo sisi kama Handeni pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunasema kwamba wakija huwa kwanza tunawapokea vizuri, tunakuwa nao muda wote ili waweze kupata nafasi ya kujua kwamba serikali ya tano ni serikali ya viwanda, na tunatoa kuwakaribisha wakiwa nia kuwekeza ekari 10 bila malipo. Zingine watanunua lakini ekari 10 bila malipo. Kwa hiyo kuja watu hapa tukaonyesha maeneo na wakapenda kuambia kwamba kama maji hakuna tutachimba mabwawa. Kwa tukaonyesha eneo ambalo bwawa linaweza kupatikana. Kwa wamekubali ndani ya miezi 15 ya miezi 15 ulivyoona ubalozi wetu Mheshimiwa Kariuki kule China walipotoka Handeni kuna nyoka kaenda kule, wamekubali kuhakikisha kwamba wanawekeza katika wilaya. Lakini hao ni mojawapo, wapo na wengine. Lengo ni kwamba watu wa Handeni tusiache kuzalisha muhogo. Serikali inaendelea kutafuta masoko na asitokee mtu yoyote akawadanganya. Kwa sababu tulianza kama zao la kupunguza chakula, lakini sasa tumeona ni zao la biashara. Tunawatafuta wawekezaji, ishafanya vikao Tan Trade, TIC, kote tumeshakwenda huko, na wakija wao tunawapokea hapa kuonesha malighafi tulionayo, kwa sababu muhogo kule China kwa mfano ni zao ambalo wao wanalihitaji kwa sababu wana sheria yao ambayo kwa mafuta wanatumia katika mashine zao wala kwenye magari na maeneo mengine yoyote yale lazima watumie mafuta yanaitwa ethanol. Sasa ethanol ile wanasema sheria yao kwamba 10% mafuta wanayotumia lazima iwe ni ethanol ambayo inakata kabisa ule moshi kwa ajili ya kutunza mazingira, na ethanol inatoka kwenye muhogo. Lakini muhogo wanaweza bidhaa zingine mbalimbali nyingi sana. Kwa hiyo wanahitaji tani za kutosha. Na sisi tumesema tunataka tucapture, tukamate ile soko la China.